Okay, karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado ya subscribe guys, bonyeza hapo na subscribe and then bonyeza alama ya kengele itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo pamoja na burudani, si ndio? Unazipata kwa wakati kama stories za burudani kama hizi hapo unazipata, haina haja ya kuchukua kwa linki, si ndivyo? That's true man, big shout out to you. And by the way, pia leo na story ya kwake Jux pamoja na Diamond Platnumz. Guys, hapo utakuwa unafahamu kwamba Jux ameachia ngoma mpya akimshirikisha Diamond Platnumz akimwimbia mpenzi wake Priscilla Ojoke Oje, ngoma inaitwa Lulufeni, moja kati ya ngoma kali sana sana sana. Sasa kumekuwa na some stories nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, hasa Jux akimshirikisha ngoma zake. Tazama ngoma ambayo Diamond Platnumz alitoa ile Sugua ya Sugua Enjoy pamoja na hii Ululufeni, moja kati ya ngoma ambazo zimeibua mjadala sana. Inasemekana kwamba huenda Diamond Platnumz atakuwa anachukua vipande vingi sana vya kuimba kuliko Juma Jux. Tazama wimbo wa Sugua, Diamond Platnumz katika sekta zote yeye anaonekana mara nyingi sana kuliko Juma Jux. Tazama Enjoy, Diamond Platnumz watu wamependa sana jinsi ambavyo yeye anaimba bora kupenda sio nini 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 nini, yaani unakuta yeye anamfunika Juma Jux. Juma Jux yeye unakuta yuko katika viitikio, mfano nakupenda, Jux naye anatikia nakupenda. Kwa hiyo unakuta Jux saa nyingine unakuwa kama yani amevumbazwa hivi yani. Kwa hiyo Diamond Platnumz unakuta anachukua hatua, anachukua anamfunika mshikaji wake. Kwa hiyo unakuta ndio issue kama hizo. Alafu pia mara nyingine pia tazama ngoma ambazo zimefanyika za Juma Jux na Mondi, ile ngoma ya Enjoy. Diamond Platnumz mara kwanza nilikuwa najua Enjoy ni ya Mondi kwa sababu the way ambavyo ilifanywa promotion kubwa na Diamond tulikuwa tunajua ni nanili. Hata hiyo Lulufeni wengi wanajua ni ya Diamond kutokana na Diamond kuifanyia promotion kubwa sana, afu pia ukiangalia na ushawishi wa mashabiki wengi. Sasa kumekuwa na some story nyingi sana. Diamond anamfunika sana Jux kwenye kuimba, alafu pia kwenye video anaonekana sana Diamond kuliko Juma Jux. Kwa hiyo some stories zimekuwa nyingi sana. Utakumbuka Harmonize alishawahi kuzungumzia kuhusiana na Diamond hasa katika ile ngoma ya Kwangwaru wakati wanashuti na Diamond Platnumz na ile ngoma ya Bado Bado. Diamond Platnumz alikuwa anaonekana sana kuliko Harmonize, na Harmonize alizungumza pia kwenye behind the scene, alizungumza akasema kwamba Mondi kuna vipande vingine angestahili kuingia Harmonize, lakini Diamond Platnumz alikuwa anang'ang'ania. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Mondi yeye kwenye upande wa kushuti video pia naye anawafunika wasanii wenzake, yani anang'ang'ania zile sehemu ambazo anastahili kuingia msanii mwenzake, yeye anataka sehemu ambayo mwenzake anataka kuonekana, yeye ndiye anataka aonekane. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hii Ululufeni inavyoonekana ni kwamba Diamond amemfunika Juma Jux hasa katika verse pamoja na kuonekana katika video, lakini bado video haijatoka, lakini inavyosemekana huenda tena atamfunika Diamond Platnumz katika video, si ndio? Tazama jinsi ambavyo video ameitoa kati ya yeye pamoja na Zuchu. Jux pia naye akaposti kwenye akaunti yake, huwezi amini. Alafu Jux hatajaimba, hatajamwimbia mpenzi wake. So kumekuwa na some story nyingi sana kuhusiana na hiyo issue kwamba ngoma huenda ikawa ni ya Diamond alafu promotion anafanya Juma Jux na Mondi wote. So that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz. Chibude Chibude Simba we zombie haujui.